Karibu sana kwenye simulizi nzuri ya mapenzi, I Was Born to Love You. Mwandishi wa simulizi yetu nzuri ni Jessica Brown. Karibu sana sehemu ya pili, msimuliaji wako ni mimi Wizo wa Watu. Sehemu ya kwanza iliishia mtoto akiwa amechukuliwa na kunyonyeshwa na msamaria mwema bila kujua mzee aliyekuwa na mtoto amekufa. Tuendelee. Treni ilifika Mwanza na watu wakashuka, ikiwepo yule mama mwenye kumsaidia mtoto. Alijaribu kumwamsha yule mzee asira sala ampe mtoto, lakini mzee hakuamka, ndipo alipogundua kuwa amefariki. Taarifa ilifika kwa station master na taratibu za kumhifadhi yule mzee zilianza. Taarifa zilitolewa kwa anayemfahamu yule mzee kuja kumchukua na kumzika. Mtoto aliendelea kubaki na yule mama hadi pale ndugu wa mzee watakapopatikana. Ilipita wiki na hakuna aliyejitokeza. Ilibidi manispaa ya mji kumzika tu yule mzee, na mtoto alipelekwa kituo cha kulelea watoto yatima. Kituoni pale mtoto alipatiwa jina la Sasha na akaanza kulelewa kwa mapenzi sana kutokana na jinsi alivyo mlemavu na mzee aliyekuwa naye kufariki na hakuna aliyejitokeza kusema anamfahamu. Maisha mapya yalianza kwa mtoto Sasha asiyejua chochote kuhusu wazazi wake. Miaka kadhaa kituo cha kulelea watoto yatima kilianza kupitia wakati mgumu sana kutokana na baadhi ya masista kurudi nchini kwao, hasa hasa wale wazungu. Hivyo kituo kilianza kupitia wakati mgumu wa kiuchumi na baadhi ya watoto waliachishwa shule za gharama na kuanza kusoma shule za serikali. Walisoma shule za serikali ili kupunguza gharama ili wanunue chakula. Hali ya maisha ilivyozidi kuwa mbaya na hakuna msaada, ilibidi kituo kifanye kazi ya ziada ili kupata pesa za kuendeleza kituo hicho. Wakati huo Sasha alikuwa na miaka 10, na hali iliyokuwa inaendelea ilimwathiri pia na yeye, maana aliachishwa shule akiwa darasa la 4. Watoto wote walianza kufanya kazi ya kuomba hela barabarani. Pia watoto wengine walipewa biashara ndogondogo kama vile kuuza karanga, bisi, popcorn, mabumunda, pipi bigiji na baadhi ya vitafunwa. Biashara hizi zilifanywa kituo kiendelee kudumu, maana pesa iliyopatikana ndiyo watoto walikula na kuvaa. Ila haikutosha kuwasomesha. Baadhi ya watoto walitoroka kituoni hapo baada ya kuona mambo yamekuwa magumu kwa upande wao na kwenda kuwa watoto wa mtaani. Sasha alijiapiza kutokuondoka pale kituoni hata mambo yaweje, maana hakuwa na mtu anayemfahamu huko nje wala ndugu. Aliamua kuvumilia kila kitu ili aendelee kuishi. Kumbe mvumilivu hula mbivu bana. Ndivyo ilivyotokea kwa mtoto mzuri Sasha. Alivumilia yote ndani ya mwaka mmoja wa maisha magumu na shida. Walipata wadhamini na watoto walirudi shule, lakini au kuachishwa kufanya biashara. Wakitoka shule waliingia kazini kuuza hizo bidhaa ndogo ndogo. Siku moja ilikuwa Jumatatu, Sasha hakwenda shule kutokana na nguo zake za shule kupelekwa kwa fundi kurekebishwa. Basi ilibidi Sasha aingie kazini siku hiyo mapema sana. Alikuwa barabarani na siku hiyo kulikuwa na foleni ya magari. Alitumia nafasi hiyo kuuza bidhaa zake kwa urahisi zaidi. Akiwa kwenye wheelchair iliyokuwa inamsaidia kutembea kutokana na kuwa mlemavu wa miguu. Alilifikia gari moja na kugonga kioo cha gari ili aweze kufunguliwa afanye biashara yake. Ndani ya gari lile kulikuwa na mama mmoja hivi mweusi, mnene mnene kiasi na mrefu. Alikuwa amevalia nguo safi ya heshima na alikuwa amevaa miwani ya macho ya rangi nyeusi. Kwenye viti vya nyuma alikuwa amekaa kijana mdogo wa kiume mwenye miaka 13 aliyekuwa amevaa uniform za shule na alikuwa amenuna sana. Kelele za kugongwa kwa kioo zilimkera sana yule mama aliyejulikana kama Kokugonza Lugamalole, na hata hakujisumbua kushusha kioo ili amsikilize yule mtoto aliyekuwa anaongea zaidi. Alifura kwa hasira. Kijana wake aliamua kushusha kioo cha nyuma ili kuona anayegonga. Mama, mama, Colin alimuita mama yake kwa shauku. What? Mama aliitika kwa swali. I want popcorn. No, sitakununulia chochote barabarani. Lakini mama, mimi nina njaa, Colin aliongea kwa kudeka.
Kutoka hapa tutapitia supermarket nikununulie. Hapana mama, mimi nataka hizi hapa na karanga. What's wrong with you? Nyumbani umekataa kunywa chai, nao unataka vitu barabarani. Ujue uje uumwe unisumbue, si ndivyo? No mami, but I need. No mami, but I need with this one. Colin alianza kujiliza kimadeko. Okay, stop crying and never repeat again. This is stupid. Mama alishusha kioo na kumtazama aliyeuza. Alishusha miwani yake na kumwangalia kwa dharau na kinyaa kikamjaa. Anti, shikamoo. Nauza. Kabla Sasha kumaliza kuongea alipandisha kioo cha gari. Son, kama ni huyu anayeuza utanisamee, siwezi kununua kwake. Why mami? Hivi umemwona alivyo mchafu, hata vitu vyake vinaonekana havina ubora. Utaumwa bure mwanangu. Takununulia supermarket hizo popcorn na karanga. Mama, lakini mbona mimi sijaona uchafu wake? Na kama hutaki kuninunulia nitanunua kwa hela yangu. Colin alishuka kwenye gari na kumfuata Sasha alipokuwa. Colin, what the hell are you doing? Mama aliuliza huku akitaka kushuka kwenye gari. Colin alitoa hela shilingi 10,000 mfukoni na kumpa Sasha ampatie popcorn na karanga. Sasa mbona sina chenchi? Sasha aliongea akimtazama macho yake kwa huruma na upole. Sina shida na chenchi, itakusaidia wewe. Si unaona huwezi kutembea? Lakini kabla ya Sasha kumaliza kuongea, Colin alichukua popcorn na karanga kuingia kwenye gari, maana magari yalianza kutembea, foleni ilipungua. Mama Colin alishindwa kushuka kutokana na honi nyingi nyuma yake zikitaka aondoe gari lake, ila alimtizama kwa chuki nzito sana Sasha hadi Sasha akaogopa. Magari yalianza kutembea kwa mwendo wa taratibu. Sasha alianza kusukuma kiti chake na kutembea kutoka barabarani. Wakati anafanya hivyo, alihisi kupigwa na kitu. Aligeuka kuangalia ni nani amefanya hivyo. Alimuona Colin akiwa anampigia kwa karanga zile alizonunua. Alipoona Sasha amegeuka, alimpungia mkono na kumwaga Sasha. Sasha alitabasamu na kuendelea kusukuma kiti chake kuondoka maeneo ya barabarani. Biashara siku hiyo ilikuwa nzuri kwa upande wa Sasha. Alimaliza mapema na kurudi kituoni. Kituoni alikuta kuna ugeni na kujisumbua kuuliza, maana alijua fika kabisa wale watakuwa ni watu wanaokuja mara kwa mara kwa ajili ya kuchukua watoto na kuwalea. Sasha alimfuata matroni wao na kumkabidhi pesa aliyouza siku hiyo, na baadaye hapo alipewa chakula skonsi moja na chai ya mkono mrefu. Sasha alishukuru na kusukuma kiti chake na kukaa pembeni kunywa chai yake. Kengele ya pale iligongwa na ilimaanisha watoto wote wa kituoni wakutane sehemu ya kukutana. Sasha aliacha kunywa chai na kwenda sehemu stahiki, na hapo wale wageni walipokuja wakitoka ofisini wakiwa na kiongozi wao wa kituo. Wale watu mume na mke wakifuatiwa na watoto wao wawili, mdogo wa kike mwenye miaka 3 na mkubwa wa kiume akiwa na miaka 12. Kiongozi wa kituo aliwaonyesha wageni watoto wote wa muda huo. Wengi watoto walikuwa wadogo sana. Sasha pekee ndiye alikuwa mkubwa aliyebakia. Wale watoto hawakuvutiwa na mtoto hata mmoja. Walimpenda Sasha, ila kwa sababu ya ulemavu walishindwa kumchukua. Walirudi ofisini na Sasha alienda kumalizia chai yake. Na wakati huo mtoto mdogo wa kike wa wale watu alimfuata Sasha, ikabidi Sasha ampeleke kwa wazazi wake. Alihisi watamtafuta. Alipofika ofisini na kabla ya kuingia alikuta mazungumzo yanayomhusu. Hapana madam, hatuwezi kumchukua mtoto mlemavu kama yule, aliongea mke wa Auntie Diaz. Sikiliza, hapa na watoto zaidi ya 100, lakini Sasha ni mtoto mwenye tabia nzuri sana na anafaa, na licha ya ulemavu wake anafanya kazi kubwa sana na tunamtuma kwenye kazi. Madam, sisi tulikuwa tunataka mtoto sio mlemavu, na ukizingatia sisi tayari tuna watoto, ila kwa vile hatuwezi kuzaa tena ndiyo maana tumeshauriana kuja kuchukua mtoto, na sielewi unavyosema tumchukue mtoto mlemavu. Huo ni mzigo. Hapana Mr.
Auntie Diaz, usiseme hivyo, unajua unakosea. Yule mtoto hakupenda kuwa vile, ila ni Mungu tu ndivyo kaamua kumuumba ili kudhihirisha ukuu wake, aliongea madam. Haijalishi, sisi hatuwezi kumchukua mtoto wa namna ile, atatupa shida kumlea. Mama, hata mimi na mdogo hatuwezi kuwa na ndugu mlemavu. Kwanza marafiki zangu watanicheka wakijua nina ndugu ambaye hawezi kutembea anatumia wheelchair, aliongea mtoto wao wa kiume aliyeitwa Ivani. Unaona madam, hata mwanangu tu hamtaki, mimi ni nani nimchukue? Aliongea Mr. Auntie Diaz. Lakini nimewashauri tu, mtajutia kama mtamchukua Sasha. Madamu aliongea na wale wageni wakaaga waondoke. Wakagundua binti yao hayupo, wakaanza kumtafuta. Wakiwa katika haraka ile wafungue mlango, wakakutana na Sasha akiwa naye anataka agonge mlango ili awakabidhi binti yao. Nini kitatokea? Je, watabadili uamuzi wa kumchukua Sasha au vipi? Don't miss another chapter. Kumbuka mwandishi wa simulizi yetu nzuri ya mapenzi anaitwa J Scabrown. Msimuliaji wako ni mimi Wizo wa Watu. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata simulizi nzuri zaidi. Usimisi sehemu ya tatu. Kumbuka hii ni sehemu ya pili iitwayo I Was Born to Love You. Bye bye.